Mimi niseme tu kwamba kamati kwanza nawashukuru. Kazi iliyofanyika hapa sio ndogo. Dr. Mganda, kwa wamama waliokaa hapa ni wachache sana ambao hawajawahi kupeleka watoto kwake. Wengi wamepeleka. Lakini naomba tujitie moyo kwa sababu mama amebaki na yeye Dr. Mganda alishamfundisha kila kitu. Kwa hiyo muone Dr. Mganda bado yupo. Lakini ya pili, nimshukuru mtoto wake Mganda. Mganda, hebu njoo. Huyu ametusaidia sana kwenye kamati yetu. Tukiwa tunaongea tuliita wanafamilia. Huyu ndiye alikuja kama mwanafamilia na Sauti. Sauti sijui yuko wapi. Sauti. Sauti, acha siasa. Siasa ni baadaye. Leo hakuna siasa hapa. Sauti, Mungu akubariki. Umetusaidia. Tulikuwa tunakaa mpaka saa 5, saa 6. Na umetupa ushirikiano wewe na Mganda sana. Wewe mtu wetu, Mungu akubariki. Wewe ni bwana mdogo. Na niseme hivi, naomba kamati yangu wote waje. Kamati. Watu ni wengi hapo wanasema mazuri na mabaya. Angalia Yesu peke yake. Yesu peke yake ndiye awe ndugu yako. Sikiliza vizuri, ni Yesu peke yake. Sisi tu wanakamati tutatawanyika. Kila mmoja atakwenda nyumbani kwake jioni. Lakini angalia Yesu peke yake anayetoka mbinguni. Bila Yesu hakuna chochote. Na mama, Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Mungu akae pamoja na wewe na familia yako. Hata waliotoka Busura watarudi. Baki na Yesu. Amina. Baki na Yesu peke yake.
Niwashukuru wote waombolezaji, mabibi na mabwana, kwanza kwa kujitokeza kwenye msiba huu. Hilo limechangiwa na marehemu mwenyewe alivyoishi. Nasi tunatakiwa tupate funzo kutokana na yeye alivyoishi. Leo tumekusanyika na kila mmoja anasema ya kwake, na kila mmoja anamnenea mazuri, na kila mmoja na historia yake. Waombolezaji wote tuliokusanyika hapa, kila mmoja na kilio chake. Nasi kama ukoo tuna kilio chetu kwa sababu tumeondokewa mpendo wetu. Nyie mna maumivu, nasi tuna maumivu. Tarime imeingiwa na maumivu. Kila mmoja anazungumza, hana cha kusema, lakini mwisho wa yote, pamoja na machungu tulionayo, tusifikie hatua ya kumkufuru Mungu.
Shukrani kwa kamati kuu iliyoorganize shughuli yote mnayoiona hapa, tenti, viti, chakula, huduma zote zinazofanyika hapa, ambapo kamati hiyo inaongozwa na mwenyekiti anaitwa namba 3, nafikiri wote mnamjua, aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa wa CCM. Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe, raha ya milele mwangazie ndugu yetu Dr. Paulo Mganda, apumzike kwa amani. Amina.
Nafsi sisi kama chama tumeumia sana, lakini mimi pia kama dokta alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa kipenzi changu. Ni mtu ambaye tulikuwa tunaweza kukaa na tukashauriana, na ni mtu ambaye alikuwa hajui kubagua mtu. Mtu wa namna hii tutamtoa wapi? Mtu wa namna hii. Niwaombe ndugu zangu Wanatarime, tuyaishi mema aliyoyatenda Dr. Mganda.